Unadhani kwenu sawasawa na ushindi ama kama Tanzania Prisons mnahisi mlistahili alama tatu?
Kwanza tumefeli kushinda mchezo wa leo. Tulijipanga kushinda kabla ya mchezo huu na nilizungumza mapema kuanzia jana. Prisons ilikuja kupata matokeo ya point 3 katika mchezo huu. Kilichotokea ni kumtekenya nyoka. Tumemtekenya nyoka ambaye ana gamba. Kwa hiyo gamba limeshindwa kutoka. Tumeshindwa kupata point 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi moja si haba kwetu. Kwa ligi ilipofika, hii ligi ni ya machozi, jasho na damu. Kwa hiyo pointi moja inatusaidia kama timu na tunapiga hatua sasa point 23. Tunaheshimu maamuzi yaliyofanyika leo kwa sababu ndio maamuzi ya waamuzi wetu, lakini tuseme tu wazi kwamba Prisons mmeiona na ndio Prisons ninaifahamu mimi, na niwahakikishie ninyi kupitia wanahabari na muwafikishie wadau wa habari kwamba Prisons tutamaliza ligi hii bila kucheza playoff. Malengo hayo tunayo, nia tunao na uwezo tunao. Tunasafiri sasa kutoka hapa kwenda kule jijini Mbeya kuwavaa timu ya soka Kagera Sugar tarehe 16 mwezi huu.
Na Mwafulango ulisema kwamba leo mnakwenda kuwasumbua Yanga na wachezaji wote mliowapanga ni washambuliaji kasoro goalkeeper.
Okay, kwa ulivyoona
Imekuwa tofauti kama wote walikuwa mabeki na mshambuliaji mmoja.
Mtoto adanganywa kuletewa pipi, hata kama ina kitu mpe kasha la pipi. Kwa hiyo nikajua ningesema mabeki watu wangejipanga tofauti. Nafikiri waliosoma Cuba walinielewa. Tumekuja kucheza mchezo wetu tumepata matokeo. Kikubwa ni kwamba kwenye hii ligi kupata pointi moja kwa Simba Yanga, mshukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri mmeona wachezaji mpambana, shukrani za dhati kwao, benchi la ufundi na kila mmoja wenu. Na pia niwashukuru waandishi wa habari ninyi kwa mlichokifanya. Ama hakika mwafikishie wadau kwamba bado mpaka sasa hat-trick pekee iko kule Sumbawanga aliifunga Jeremia Juma Mgunda. Kwa hiyo tunaendelea kupambana kama timu, tumeweza kutekenya nyoka leo hii na tumeendelea kuwapa ukame watu mabao. Kikubwa tu nilisema watakuwa na baridi hawa, muwashike. Nafikiri mwafunge vibwebwe sasa. Wanahitaji masweta mwafunge, wanahitaji vikoi muwape pia.
Okay, kwa ulivyoona wapinzani wako mliwazidi wapi na wapi mliona kabisa hapa tukija na hizi mbinu Yanga hawafurukuti?
Kwanza tuliwaheshimu, afu licha ya kuwaheshimu tukajua kwanza tukacheza tukapishana nao, na ndio maana tulichokifanya tumepishana nao tupata matokeo. Kikubwa ni kwamba Yanga ni timu bora, lakini Prisons ni bora zaidi yao, na kama mechi ingekuwa iko vizuri, nafikiri tulikuwa tunashinda mchezo huu.
Wachezaji wenu wameonekana sana kulalalala uwanjani, wakawa kama wanapoteza muda. Hii ilikuwa ni mbinu au ni nini?
Nafikiri kila kitu ndani ya hesabu zake. Ilikuwa ni hesabu kwa hesabu, hesabu kwa hesabu mpaka mwisho imekuwa ni hesabu iliyokamilika.
Kwa unavyoiona Yanga ilivyocheza leo, una matamanio ya kupata ubingwa. Kwa ulivyoiona tulivyocheza na nyinyi, ubingwa unaweza ukachukua?
Yao anaweza kachukua kwa sababu pointi zinahesabika, lakini nikukumbushe tu kwamba kuna watu washakuwa mabingwa kwa nyuma wakiwa nafasi ya 4 wakachukua ubingwa. Kumbuka kadri unavyo drop point, mwenzo anapopata point azidi kupunguza gap. Si kama klabu tunaangalia kwetu. Mimi ni msemaji wa Tanzania Prisons, tunatafuta gap la wenzetu. Tunashukuru jana aliyotokea kwa wenzetu, sisi tunaenda kupata pointi moja. Labda niwaambieni tu kwamba ndugu zangu, tangu Azam ameweka pesa kwenye ligi, ligi imekuwa ngumu. Yaani unacheza naye yoyote anakufunga popote. Iwe kwako iwe away, utafungwa. Kwa sababu nafasi sasa kila mtu anataka apate ule mzigo wa nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya zile ambazo zinapata pesa. Kwa hiyo ligi ndio ugumu wake uko hapo. Kikubwa tu niseme wazi kwamba Prisons tumeonyesha ubora wetu. Hii ndio Prisons tunaifahamu mimi. Nafikiri hata ninyi mnasujudu. Kwa hiyo niwaambieni Prisons kama gari la bwana harusi na bi harusi. Kila mtu anatumwagia mchele na kutuimbia. Kuna bwana harusi mbaya, bi harusi mbaya. Shangwe kwetu.
Ni kweli maamuzi yalikuwa upande wenu kwa siku ya leo?
Nafikiri tungeshinda mchezo huu.
Okay, labda kwa ambavyo umetazama dakika zote 90, unaona kabisa kwamba kweli kuna ukweli kwamba ligi ni dhaifu?
Hapana, ligi sio dhaifu, ligi ni ngumu. Ingekuwa ligi dhaifu maana yake tungekuwa tunafunga hata watu wengine sehemu nyingine. Tumefungwa na Mbeya Kwanza, basi tulimfunga mechi ya kwanza 2-1 kama mnakumbuka. Kwa hiyo ligi ingekuwa dhaifu, tungesingefungwa na Mbeya Kwanza. Ligi ni ngumu. Unajua sijui kwa nini utasema ligi dhaifu. Mimi nataka niwaambieni ligi ni ngumu na ligi yetu ni bora. Ubora wa ligi ukitaka kujua, angalia kila timu inayocheza na timu yoyote, angalia ugumu wa ligi hii. Tofauti ni kwamba wananchi wengi tunaangalia mechi za Simba na Yanga. Kwa mfano leo sifa nyingi zitakuwa kwa Tanzania Prisons kwa sababu watu wameiona kwenye mechi ya Yanga, lakini kwenye mechi ya Mbeya Kwanza hakuweza kuona mpira. Nataka niwaambieni mimi, ukitaka kujua ligi hii ni ngumu, angalia mechi ya Coast na Mbeya Kwanza, Mbeya Kwanza na Prisons. Hizi mechi za kawaida utagundua ligi hii ni ngumu na ni ngumu kweli kweli. Udhaifu huu mimi sijui unatoka wapi. Hebu tusubiri tuone wanaosema una udhaifu kwa vipimo vyao ni vipi.
Shukrani sana.
Asante sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.